Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Destroyer. Hmm? Why? Why would you do that? Hmm? There's nothing like yeah. Look at what you did.
No.
Huh?
NASEEB JR ni mmoja kati ya watoto ambao kwa sasa hivi wanaonekana kabisa kuwa matured enough, lakini pia ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kukua kwa haraka sana, kwa sababu tunaona tu juzi kati NASEEB JR alikuwa mmoja kati ya watoto ambao hawawezi kufanya chochote, bali walikuwa wakitambaa, lakini pia alikuwa mmoja kati ya watoto ambao wanaonekana kabisa kwamba ilikuwa bado lakini kwa sasa hivi NASEEB JR ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kulelewa vizuri, lakini pia kupata yale matunzo ambayo mpaka sasa hivi anaonekana kabisa kwamba ameshakuwa kaka mkubwa, ameshakuwa mkubwa, amekuwa na akili zake timamu. So cha kushangaza ni kwamba katika hiyo picha ambayo mmeweza kuiona hapo ni NASEEB JR akiwa na kadi ya benki, ambapo Tanasha Donna Oketch ndiye ambaye aliweza kumposti NASEEB JR katika Insta story yake, lakini pia hapa chini na kuweza kuandika kwa maneno ya meupe na kusema kwamba what did you do to Jocelyn Montenegro Kadi Bapa, afu akaweza kumtagi NASEEB JR. So inaelekea kama vile NASEEB JR kuna kitu fulani hivi ambacho amekuwa akikichunguza katika kadi hiyo hapo, na inaonekana kabisa ni mtu ambaye ameconcentrate, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wanajua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya, na hapo ndipo ambapo mashabiki wamekuwa wakihisi kabisa kwamba NASEEB JR kwa sasa hivi akili zimeshaanza kuja, akili zimeshaanza kuwa kama mtu mkubwa na mtu anaojielewa sana. So NASEEB JR tunajua kabisa ni mmoja kati ya watoto wa Tanasha Donna Oketch ambaye ameweza kuzaa na Diamond Platnumz, ambapo mtoto huyu hapa kusema za ukweli amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipendwa sana na kila mtu ambaye amekuwa akimuona NASEEB JR, na kubwa kuliko ni lile ambalo NASEEB JR ameweza kufanana sana na baba yake Diamond Platnumz Simba, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikipenda sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akihisi kabisa kwamba NASEEB JR ni gifted from God, kwa sababu ni mmoja kati ya watoto ambao ameweza kufanana sana na baba yake, lakini pia ni mtoto ambaye mwenye kupewa upendo mkubwa sana na mama yake. So NASEEB JR ameweza kupata bahati kuweza kulelewa na mama mwenye maadili mema, lakini pia kumpata baba ambaye ni maarufu sana kipande hiki hapa cha Afrika, lakini pia duniani kote. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo NASEEB JR ameweza kupata bahati kubwa sana. So bwana, kitu hiki hapa ni kitu ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi, lakini anyway kitu kikubwa sana kinaonekana tu kwamba NASEEB JR ni mmoja kati ya watoto ambao kwa sasa hivi ni wakubwa, wala hawezi kumchukulia tena as mtoto, kwa sababu kila kitu ambacho wanaweza kufanya wakubwa na NASEEB JR naye pia anaweza kufanya, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimeweza kudhihirisha na kimekuwa kikionyesha kabisa. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo NASEEB JR amekuwa akiichezea kadi hiyo hapo ya benki, na hapo ndipo ambapo utaamini kabisa kwamba kweli maneno ambayo nimekuwa kuambia kwamba NASEEB JR akili zimerudi, lakini pia NASEEB JR ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kupata akili kwa haraka sana. Hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo NASEEB JR yupo hivyo, na kitu hicho hapo kinatokana tu na vile ambavyo NASEEB JR ameweza kulelewa, so yupo mentality physically fit, na ndio maana anaweza kufanya maajabu makubwa kama hayo hapo. So bwana, siku zote unaambiwa kwenye nia always pali lazima pawe na njia, na hivi ndivyo ambavyo Tanasha Donna Oketch ni kama vile ameweza kufunguliwa njia kutokana na nia yake kubwa ambayo ameweza kuionyesha katika upambanaji wake. So Tanasha Donna Oketch ni lazima angeweza kupata matunda yale yale ambayo yeye Asingehisi kwamba yangeweza kufanikiwa, lakini yameweza kufanikiwa kirahisi kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe ameweza kujishughulisha, lakini yeye mwenyewe pia ameweza kupigania chance yake, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye ataweza kukupigania wewe katika utafutaji wako, bali mtu pekee ambaye anaweza kujipigania ni wewe mwenyewe. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho ameendelea kukifanya Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na usongo sana katika mziki wake, na hapo ndipo ambapo utaweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wako moto sana katika kipati kile pale cha Afrika, lakini pia Kenya pale ni unaweza kusema ni top 3 artist ambao yupo pale juu on a top. So bwana, ni kama vile watu furaha zilishaanza kujaa sana kwa mashabiki wanaopenda mahusiano ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz yaweze kurudi, na hii yote ni baada ya picha ile pale ambayo iliweza kuhappen, Tanasha Donna Oketch akionekana yupo katika daraja fulani hivi, na kila mmoja akilioanisha daraja lile pale na daraja la Kigamboni, na hapo ndipo ambapo fans wengi walishindwa kuvumilia na kila mtu kuweza kuongea yake ambayo yeye alihisi kabisa yapo sawa. So tunajua kwa upande wa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wako matured, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wanajielewa sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch lazima ufahamu tu kwamba ni mmoja kati ya wanawake ambao wanafanya vizuri katika mziki wake, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamepata mambo mengi sana kwa muda mchache kutokana na music, lakini pia kutokana na maisha yake yamekuwa yakiongelewa sana kutokana na vile tu ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akiishi kistar, lakini pia baada ya kudeti na mtu star. So bwana Zari the Boss Lady, utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo amekuwa mwanamke mwenye akili sana. Kama utaweza kufata maneno ambayo amekuwa akiongea, unaweza kumjudge na kujua kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu kila mmoja asingeweza tu kumchukulia vile ambavyo Zari the Boss Lady yupo, bali kila mmoja angeweza kumchukulia tofauti kutokana na situation ambayo yeye angeweza kuja nayo. Lakini Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kabisa kwamba ukitaka comfortable situation lazima ukubali kupitia a lot of discomfort before you carry comfortable. Na hapo ndipo ambacho kitu hicho hapo kipo. Kama unahitaji kuishi vizuri, kama unahitaji kuwa mtu fulani, lazima ujitahidi tu upitie situation ambazo ni za kutisha sana, lakini pia lazima upitie katika situation ambazo wewe kama wewe hutaweza kukubaliana nazo, bali ni kwa kujikaza tu. So ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho una think kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia. So usisahau pia kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu.